Info Channel. Subscribe now.
Good morning, good morning. So apparently the socials have been busy with some pictures, of me and my boyfriend on a vacation. Some of them are beautiful, some of them are a little bit PG-18. There was an agreement between myself and the resort spa that I was visiting, and there was a MOU in place. But the photographer who took the pictures, because he's a blogger, he's got his own page, he felt like, I needed to post this. I want to be the one breaking the news. I want to be the one, I want to be the one releasing the photos first, A, B, C, D, and all that stuff.
Yes, niaje niaje people Tanzania, East Africa and all over the world. Karibu sana katika taarifa na habari ambazo zimetrend kutoka maeneo mbalimbali nchini Tanzania. Tunajua sasa hivi ni wakati wa jioni, mara baada ya kutoka kwenye mitikasi, kwenye haso zako za kutafuta maisha, za kutafuta mkate. It's a good time kuweza kurelax, kuweza kupoa, kupumzika na kusikiliza kile ambacho kime break the news. Sasa taarifa kutoka Uganda zinasema mwanasocialite na mfanyabiashara maarufu Afrika Mashariki Zari Hassan maarufu kama Zari the Boss Lady amekatisha mkataba wake na hoteli moja ya kifahari nchini Uganda ambapo alikuwa mapumzikoni na mpenzi wake Shakib Cham. Zari ametangaza kuvunja mkataba wake na Divine Resort and SPA baada ya mpiga picha mmoja wa hoteli hiyo kukiuka kifungu cha mkataba wao kilichosema kwamba picha na video zote zinapaswa kuidhinishwa na Zari kabla ya kuachiwa. Mpiga picha huyo ameweka picha za Zari kabla ya kuidhinishwa. Kuanzia sasa Zari hatabanwa tena na mkataba huo, hata tag, yani zile hashtag. Kwa mfano alikuwa akipiga hashtag Divine Resort and SPA kwenye chapisho zake zozote za mitandao ya kijamii. Sehemu ya barua hiyo ya kusitishwa kwa mkataba huo imejieleza. Sasa katika barua hiyo, Zari ambaye ni alikuwa mpenzi wa zamani wa star wa Bongo Flava Nasibu Abdul maarufu kama Diamond Platnumz alitoa agizo kwa mpiga picha muhusika kufuta picha zote alizochapisha kwenye kurasa wake na zile ambazo alituma kwenye blog, yani mwanablog yani. Sasa pia alizuia hoteli hiyo dhidi ya kutumia picha zake na mpenzi wake kwenye kurasa zao za mitandao ya kijamii au tovuti yao. Kukosa kuzingatia yaliyo hapo juu huhitaji timu kuendelea na hatua za kisheria, lakini pia fidia zitakuwepo hapo, barua hiyo ilieleza. Katika video aliyopakia kwenye Snapchat na Insta story yake, Zari the Boss Lady alidai kuwa mpiga picha huyo alivujisha picha. Katika video aliyopakia katika Snapchat na Insta story yake, Zari the Boss Lady alidai kuwa mpiga picha huyo alivujisha picha hizo kwa sababu alitaka kuwa wa kwanza kutangaza habari za likizo ya Zari na mpenzi wake katika blog yake. Jamaa alitaka kukimbia kimbia, sawa. Alilalamikia hatua hiyo na kusema kuwa mhusika alikosa weledi katika kazi yake na kukiuka makubaliano kati yake na hoteli. Baadhi ya picha zilikuwa nzuri na nyingine zilikuwa nyunguruta nyunguruta fulani hivi. Sasa Zari the Boss ndiye aliweza kuzungumzia hizo. Sasa katika taarifa nyingine, taarifa inatupeleka kuwa msanii Harmonize bana, yeye ameingia mitini na pesa za show, inadaiwa hivyo. Nimekuwekea sauti ya promoter kutoka nchini Nigeria ambaye anafahamika kama DJ Chi ambaye analalamika katika swala hili la Harmonize kushindwa kutokea katika show nchini Canada baada ya kulipwa kiasi cha dola za Kimarekani 10,000. Yani hiyo ukizitranslate hapo chap chap faster faster kwa hela ya Tanzania ni zaidi ya shilingi milioni 23. Sasa DJ Chi anasema kuwa tayari walishafanya makubaliano na Harmonize, akalipwa pesa, lakini baadaye Harmonize akaingia mitini na akawa yani ashiki simu kabisa, yani tambo hilo no kuokota. Sasa kwa mujibu wa promoter huyo anasema kwamba tayari jambo hili amelifikisha mikononi mwa polisi hapa nchini Tanzania na linafanyiwa kazi. Pia nimekuwekea payment agreement, yani taarifa mbalimbali za makubaliano ya malipo hapo utaiona katika picha hizo ambazo zinatembea hapo. Nice sauti na nasi, that's my name. Ukipenda nachokifanya so case basi ukahint my Instagram account, gusa kidude cha blue nitakufollow back. Maisha yaendelee. What up?
I just want to send this message. My name is Chimezie Chukwubike. I'm popularly known as DJ Chi Entertainment.
My Instagram handle is DDChi Entertainment. That's in DEEJAYCHI, one word, then entertainment. On sometime August 8th, I sent Harmonize the amount of $10,000 as deposit for Canada tour that we agreed upon. The Canada tour was supposed to be 8,000 per city, which is $24,000 for 3 cities. Venues were booked. All agreement was made, written in contract, and he signed. To my greatest surprise, he started deviating, and
Gangana's Info Channel. Subscribe now.